Yanahusu Narok kama viongozi, na tunasema tunafurahia kazi ya County Commissioner na vile serikali inaendesha maneno Narok. Na tumezungumza mambo mengi ambayo yanaendelea kama mambo ya mipaka, na tumehakikishiwa kwamba zile mipaka tulipitisha ndio ziko, na nikaambia tu wananchi wa Narok watulie, sababu hakuna shida yeyote. Kitu ambayo ningetaka kusema ni kwamba jana kulikuwa na mkutano ambapo watu fulani wabunge wa eneo zingine wa Nakuru na pahali pengine wakisema kwamba ati Narok ni pahali moja ambapo wana share ya kisiasa ambayo wanasema wanataka viti. Na kitu la kushangaisha ni kwamba mtu anatoka constituency yake ama anatoka kaunti yake anakuja kusema maneno ya Narok. Hawa watu ndio wanaleta shida, ndio wanakisha moto, alafu wanaacha Narok kama mali pengine ama mengine yakichomeka. Ningetaka kuambia viongozi hao ambao ni viongozi wa Tangatanga, hiyo siasa yao ya utoto, siasa ya kutenganisha wananchi, siasa ya chuki, tafadhali wabakishe kwao, sababu watu wa Narok tuko kabila zote na tuko kitu moja, na tutaki watu wa nje kuja kutuambia vile tutaongoza nchi hii. Tunajua ni mambo ya kulete furugu Narok, kwa sababu Tangatanga imeshindwa kuingia Narok. Sasa anajaribu kuleta njia ya kutenganisha wananchi wa Narok, sababu kuna kitu moja ningetaka waelewe. Narok tumealika jamii yote. Narok jamii yote wanafanya biashara, lakini Narok ni nchi ya Wamasai tangu enzi na tangu Mungu aanzishe nchi hii. Hatujaenda kwa watu wengine kusema kwamba watupe uongozi. Uongozi mtu atasimama kama anataka na wananchi watachagua, lakini sio kuja kusema tu tunataka share fulani, share fulani. Mimi mwenyewe najua Tangatanga wameshindwa kuingia Narok, na ndio wanajaribu kuleta jamii ya Kipsigis kwa upande ile ingine, na sasa wanataka kuleta maneno ambayo itatenganisha Wamasai na jamii ya Kikuyu. Ndio unaona mtu kama Ngunjiri ambaye yeye mwenyewe ametenganisha watu Nakuru, ambaye yeye mwenyewe hatujui kama anasimamia Tangatanga kama anasimamia wapi, kama vile juzi tuliona akipiga kura ambayo nasikia imekasirisha wale ambao wako pati moja. Lakini nataka tukuambia kwamba viongozi tuko hapa, hatujapata shida na mtu yote, awe Mkikuyu awe nini, tangu tu mwaka wa 2007. Nataka watuletee siasa, na kama ni siasa wanaleta Narok, nataka tu kuambia waje Narok, lakini wajue hiyo siasa yao haitakubaliwa hata kidogo. Na ningetaka kumwambia Ruto mwenyewe, hawa viongozi wako ambao unajaribu kuleta Narok kutoka Nakuru, kutoka Central, kutoka mahali ingine kuja kututenganisha sababu umeshindwa kuingia Narok, tafadhali warudishe hawa watu wako huko nje, waende wapigane mahali pengine, sio Narok. Sababu akija Narok wachome Narok, hakuna mtu mmoja atabaki Narok, na hiyo ni shida ambayo watajuta kwa maisha yao yote. Kwa hivyo tafadhalini, viongozi hao hatuwatambui, hatutaki siasa yenu, na sisi kama watu ya Narok tutazungumza vile tunakuwa tukizungumza, na hatuhitaji nyinyi. Wakikuyu wa Narok hawahitaji nyinyi. Sisi kama jamii tutakaa na jamii yote, sababu hatujawahi kuja kwa constituency yenu ama kwa kaunti yenu kuambia vile mtaongoza siasa, na hatutaki mtuletee hiyo siasa duni hapa Narok. Kuwajulisha viongozi kama Onesmus Ngunjiri na wale wengine ambao wanadhania wataweza siasa ya Narok, wajue kwamba siasa ya Narok ni siasa ya wenyeji wa Narok na ni siasa ambayo sisi ndio tutaamua bali tutapita. Nataka kuhakikishia kwamba wajue Narok tuna support President Uhuru Kenyatta, tuna support Raila, na hakuna pahali watapenya hata akilete siasa duni. Kwa hivyo ningetaka tu kuhakikisha kwamba kuna mahali wanaenda na watu wa Narok, jamii wa Narok watasimamia pahali wako, sababu wanajua ni pahali gani iko sawa kwao. Maisha yao inategemea siasa mzuri. Tunajua Uhuru ametufanyia mengi, ametoa Ameturudishia, ameturejeshea Mau, ametuangalia kwa mambo mengine mengi yote, na hatuwezi kulete ama kukubali mtu yoyote aje amdhulumu ama alete siasa ambayo itakuja kututenganisha.
Hapa tumekuwa kwa County Commissioner ili kujua kile ambayo kimesambaa katika media na nini ambaye walitaka kufuruga watu ama kupotosha watu ama kupiganisha watu, lakini tumehakikishiwa ya kwamba mipaka inakaa vile tulipendekeza sisi wenyewe kama wananchi wa Narok, kama jamii ya area hii ya Narok North, na hivyo tutaendelea namna hiyo, na tunashukuru serikali kuwa na msimamo hiyo. Jambo la pili, nataka kushauri wanasiasa hawa, kila mtu ana yake, na wabaki na sehemu zao, watafute uongozi sehemu wanazokaa, lakini wawe mbali na Narok. Sisi kama Council of Elders tunasema ya kwamba tuna msimamo yetu kisiasa, hatutaki kufanya siasa potofu hapa, bali ni siasa ya kuunganisha wananchi na kufanya nchi ya Kenya kuwa kitu kimoja. Hapa Narok hatutaki ije iwe sehemu ya kutukania president vile wanafanya kule kwingine, ambaye kazi yao ni kutukana ile president wa nchi, kupoteza heshima ya nchi, kupotezea rais heshima yake ambayo inafaa kupewa ndio nchi ipate heshima. Na tutasimama na serikali na kusema wao watuondokee. Wanataka pia kufuruga Council of Elders, na sisi tuliungana kama Council of Elders, na katika kila jamii, kwa sababu tuko na jamii nane hapa, kila group ya kila jamii ina uongozi katika Maasai Council of Elders. Miaka 50 ijayo haimaanishi ya kwamba kwa sababu inakwenda umbali fulani ni sawa. Lazima tuzuie kuanzia hapa mpaka miaka 100 sijaso. Na hii ndiyo msimamo yangu na msimamo yetu, na hiyo ndiyo tungetaka serikali wafanye.
Tulienda public participation, tulienda kila mahali tukiongozwa hata na DC wa hapa, na tukahakikisha ya kwamba ile boundaries tulitoa hapa na tukaleta kwa commissioner, ndio bado serikali itaenda kutekeleza, kwa sababu ile imekuwa ikitambaa hapa sio ya ukweli na ni vile watu wangependa ikue, lakini haiwezi kuwa hivyo. Mimi nataka kuambia jamii zote wanakaa hapa Narok, tukiwa mmoja, tukiwa Wamasai na wenye hii nchi, hata shamba ya mtu ni mwenyewe ndiye anakataga, sio watu wengine wanakuja kukatia sisi boundaries yetu. Sisi wenyewe tukiwa viongozi na jamii ya Narok ndio tunakata mipaka yetu, na tumehakikishiwa na DC hapa na commissioner, sorry, ya kwamba hiyo boundaries ambayo tuliweka wakati ile tulikuwa African Hope ndio itaenda kuwa. Na nataka kusema kitu moja kwa wale wamerukaruka hapa wakituambia tunakuwa wabunge wa Narok kesho Central, ya kwamba hii nchi hatutaki uchokozi, kwa sababu sisi tumekuwa watu wa amani sana, na hatutaki uchokozi ya watu kutoka upande ingine na kuja hapa kutuambia watakuja kututawala. Utawala iko kwa wenyewe, na tunawaomba ya kwamba wakitaka tukae kwa amani na hao watuheshimu. Heshima tupatiwe heshima, kwa sababu we deserve to be respected as the people of Narok. Na ninasema ya kwamba ninashukuru Kenda amewacha kazi zake kuja hapa kuhakikisha ya kwamba hiyo mipaka ni ile tuliweka na tumehakikishiwa hivyo. Ninataka tu kusema mahali serikali yote ya Kenya iko, president akisikia na Matiang'i akisikia, hatutaki mpaka ile tuliweka ibadilishwe kabisa, kwa sababu ndio tunasema tukiwa wakaaji wa Narok.